Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Tanzania Bara.
Ndio.
Kijana enzi hizo akiwa kijana alizaliwa miaka 45 huko. Enzi za ujana wake. Yupo.
Akia Exactly.
Wasira bwana alizaliwa miaka 1945 huko Bunda mkoa wa Mara.
Kwa nini umesema Zizo akiwa kijana?
Enzi hizo akiwa kijana.
Kwani bado ana ujana ujana?
Yani bado namuona kama ni kijana hivi.
Yeah.
Alizaliwa miaka hiyo ya 45 bana, na akasoma huko huko Mara miaka ya 56 mpaka 59. Unaona eh? Historia yake ni ndefu kweli kweli. Na katika maeneo mbalimbali ambayo amewahi kushika nyadhifa katika maeneo ya uwaziri, na huyu ana historia ya kufanya kazi na kila rais kuanzia enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Sio mbaya. Sio mbaya sana.
Kati ya 93 mpaka 95 alisoma shahada ya uzamili na uchumi katika chuo kikuu cha Marekani. Akiwa na umri wa miaka 25, Wasira alianza kutumikia wadhifa wa ubunge.
Ndio.
Miaka 25 alianza kutumikia wadhifa wa ubunge, na ilikuwa mwaka 1970 ambapo alishinda ubunge wa Mwibara na kuwakilisha bungeni jimbo hilo hadi 75. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alimteua kuwa naibu waziri wa kilimo. 85 pia aligombea na kushinda ubunge wa Bunda na kisha kuteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa waziri wa serikali za mitaa na baadaye waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo mwaka 1989 hadi 90. Kumbuka eh?
Safi.
Sasa alipoteuliwa alizungumza machache. Haya.
Ah.
Sisi Wasabato tunaamini kwamba Mungu anafanya kazi kupitia kwa binadamu. Akitaka jambo lake anatumia binadamu kulitekeleza. Kwa hiyo ninaamini Mungu amekutumia na si vinginevyo. Kwani mimi nani kati ya wote? Wenye uzoefu tuko wengi humu, CCM ina hazina ya watu. Kama ni uzee, wazee wako wengi sana. Lakini Mungu amesema wewe. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kukuongoza. Pili, nakushukuru sana mwenyekiti kwa imani yako. Sikutambua imani yako leo, naijua siku nyingi kwamba una imani na mambo nayofanyia chama chetu, lakini Mungu alikuwa hajakuongoza. Sasa imani yako imekutana na nguvu ya mwenyewe, na asante sana Mungu. Nashukuru sana kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, maana wangeweza kubisha wakasema huyu naye hawakubisha, maana mlikaa muda mfupi, inaonekana walikubali kwa haraka. Halmashauri kuu ya taifa sisemi, maana nilikuwemo, tulikuwa ni ngoma, hivi wamekubali, lakini sikuwa na tatizo nao, maana na mimi nimo humo, ni wenzangu wale. Sasa waliposema jina linakuja kwenye mkutano mkuu, ngoja niwaambie, mimi nilikuwa nimefurahi sana kuja kwenye mkutano mkuu, maana watu wa mkutano huu zaidi ya nusu nimewahi kusema nao kwa simu katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mimi huwa nasema nao hawa kila mwaka. Nikasema kwa wale ni macomrade, mnipeleke tu, nadhani mambo yatanyooka tu. Na kweli nimekuja yamenyooka, na washukuru, asantini sana. Watu 1900, mimi ndio mara ya kwanza napewa kazi ya kuwa makamu mwenyekiti. Watu 1900, watu 7 tu wakawa na mashaka, 7 tu. Mimi nawashukuru na wale 7 kuwa na mashaka, maana hata hivyo, maana ni mara ya kwanza, hata sijafanya hii kazi, labda nitakapoifanya hata wale 7 watapungua, labda watabaki watatu, wa mwisho wataishi. Lakini kwa jumla nasema asantini.
Haya, na wale saba pia wameshukuriwa eh? Sasa Wasira amewahi kuangushwa kwenye kura za maoni ndani ya CCM na aliyemwangusha alikuwa ni Jaji Joseph Warioba.
Ndio.
Akaamua kutoekea zake NCCR Mageuzi.
Bana.
Wasira amewahi kwenda NCCR Mageuzi na akagombea ubunge.
Kahama chama.
Sasa akapambana na Jaji Joseph Sinde Warioba na akachaguliwa kwa kura 18,815 dhidi ya kura 17,527 za Warioba.
Ndio.
Lakini Warioba akakata rufaa Mahakama Kuu ambayo ilitengua ushindi wa ubunge wa Wasira. Hiyo ni 96 baada ya kujiridhisha kuwa kulikuwa na rafu nyingi zilizofanyika. Uchaguzi mdogo ulipofanyika mwaka 99, Wasira hakushiriki na baadaye aliamua kurejea CCM na 2005 alirejea katika ulingo wa siasa na kisha kupita bila kupingwa katika jimbo la Bunda.
Baada ya hapo sasa vijana 2000 ndo wakaanza kumjua jua.
Baada hapo ndo tukaanza kumjua wengi wengi. Huku rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri wa maji Januari 2006 hadi Oktoba 2006 na baadaye waziri wa kilimo, chakula na ushirika hadi mwaka 2010.
Na mara ya mwisho kumuona kwenye majukwaa makubwa ya kuwania mambo ya siasa alikuwa ni miongoni mwa watia nia wa urais kupitia CCM mwaka 2015.
Tungekuwa na rais sasa hivi. Rais Stephen Wasira.
Mwaka 2015 ambao tulipata Rais Daktari John Pombe Magufuli, Wasira naye alikuwa mtia nia katika wale wengi.